Bana, kupitia Bona TV leo tuko maeneo, tumekuja kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Leo Mysterio, mume halali wa dada yetu RiamaAlly. So far tutafahamu kwamba labda pengine akijisikia kutuambia ametimiza miaka mingapi na mengi ambayo yamefanyika hapa ndani atatuambia. Ni aje?
Shwari kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Kwanza hongera kwa kuchana kalenda.
Asante sana, nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Utashare na sisi leo umetimiza miaka mingapi?
Ya, leo nimetimiza miaka 30 na nyingi.
30 nyingi.
30 na nyingi.
Okay, kutimiza miaka.
Kwa wanaofuatilia nitawaachia hili fumbo. Ni umri ambao Nabii Isa ndio alikabidhiwa unabii. Nabii Isa ama Yesu. Na vile vile ndio umri ambao inasemekana watu wa peponi wote watakuwa na umri huo, ndio nimefikisha sasa hivi.
Okay. Leo labda chochote ambacho ungetamani kukizungumza kwenye siku hii muhimu, una kipi cha kuzungumza?
Mimi kikubwa nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai mpaka sasa hivi. Naamini ana mipango mingi sana na mimi, na bado ananipa nafasi nyingi sana za kujirudi kwake yeye. Vile vile ningependa kushukuru familia yangu kwa ujumla wote ambao wamekuwa ni backup kubwa sana katika maisha yangu yote kwa ujumla niseme. Vile vile ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mke wangu RiamaAlly, kwa sababu ni mtu ambaye tunakaa na kupanga na kushauriana na tunaenda na vitu vingi. Ndio maana hata leo badala ya kuona tumefanya kitu kama ambavyo watu wangetegemea, lakini tumeona leo siku yetu tuitumie kula na ndugu zetu ambao tuko nao pamoja muda mrefu toka kipindi kile cha Ramadhani, kwa chochote tulichonacho na tunachoweza kusaidia. Na pia leo tukaona sio mbaya siku hii ya furaha tuje tule na watoto pia. Kwa hiyo imekuwa heri. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu na nashukuru kwa kila mtu ambaye ameniombea dua na kuniwish birthday yangu katika mitandao ya kijamii na personally. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sasa moja kati ya swali ambalo nilikuwa najiuliza leo, tofauti na ambavyo tumezoea mastaa wengi, labda tungeona tumealikwa leo sehemu klabu ama ukumbini watu wakacheza mziki wakanywa pombe, ambavyo ni kawaida ambayo imezoeleka kwa mastaa, lakini ya kwenu imekuwa ni kitu tofauti. Baada ya kuwaza nini ambacho mlikiamua ama mliona kitu gani leo muamue kushirikiana na watoto yatima?
Kikubwa kwetu sisi kuongezeka umri huja na furaha pamoja na hofu, kwa sababu kadri umri unavyozidi kwenda pia unakaribia kaburi, unajua. Kwa hiyo ni muda wa kufurahi, lakini kwanza ni wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumshukuru kwa njia nyingi. Kuna njia nyingi za ibada. Hii pia ni ibada mojawapo. Tumehusiwa sisi ni Waislamu kwamba yatima ni ndugu zetu, na hatuwezi kusema ni yatima, tunasema ni ambao kwa sasa hivi hawana wazazi wa kukaa nao karibu, lakini sisi tupo ni wazazi wao pia. Ndio maana kila tukipata muda tunakuja kujumuika nao, na vile vile tunaomba dua kwa sababu ya kesho anajua Mwenyezi Mungu. Leo tunafurahi hivi, huwezi jua labda kesho ndo safari yangu. Kwa hiyo ingekuwa vizuri, au sisi tunapenda iwe kama ikiwa hivyo basi iwe katika mazingira ambayo tayari tushajiandaa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya dua pia.
Sawa. Leo hii ni birthday ya ngapi tukiwa umeoana na RiamaAlly mnasherehekea ukiwa tayari ndo mpo katika ndoa?
Hii ni ya 6 pamoja, kwa sababu wakati tunakutana na yeye birthday yake ilikuwa imepita na yangu ilikuwa imepita. Kwa hiyo tulikutana huku mwishoni mwishoni huku mwezi wa 10 fulani hivi. Yake mwezi wa 9, yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo tuna miaka 7 sasa hivi pamoja. Kwa hiyo hii ni birthday ya 6 pamoja, yes.
Okay. Sawa. Labda utofauti katika birthday zako sita zote, upi ambapo kumekuwa na utofauti katika kusherehekea?
Inategemea na inavyotukuta kiukweli, niseme tu kweli, inategemea. Lakini hii si mara yetu ya kwanza kufanya kitu kama hiki. Tulishawahi kufanya, japokuwa mara nyingi waga hatupendi kuonyesha kila kitu tunachokifanya, lakini ni kawaida yetu siku kama hizi za siku zetu za kuzaliwa kufanya dua na kualika ndugu zetu wa karibu pamoja na familia kusherehekea nao pamoja. Hii ni kawaida yetu. Japo zingine zinatokeaga kama surprise, unaweza ukawa umekaa unashangaa watu washafika na nini na nini, lakini kwanza dua inakuwa imetangulia. Hilo ndo kubwa. Kwa hiyo utofauti ni kwamba leo hii tumejumuika na watu wengi zaidi ambao pia ni wapya wengine. Tunashukuru Mungu kwa sababu kila siku tunapata watu wapya ambao tunaelewana nao na tunasaidiana nao katika maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatubariki kwa njia nyingi.
Sawa. Tuachane na birthday tuingie sasa kwenye kazi yako, kwenye mziki. Leo hebu kwenye mziki kupoje sasa hivi kwako?
Kwenye mziki kwa upande wangu kupo vizuri. Kupo vizuri kwa upande wangu mimi kama msanii na mimi kama muhusika wa kuleta kazi, kutengeneza kazi.
Nina kazi nyingi sana ambazo ziko studio. Kitu ambacho kinaenda na kuleta maswali haya mengi ni kwa sababu sisi tunafanya kazi, hatuna support. Tunasapotiana mimi na mke wangu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mara nyingi waga tunafanya kazi, tunapata pesa, tunatoa mfuko huu, tunaweka mfuko huu, tunafanya project yetu kwa muda huo itakavyokuwa, alafu tunarudi tena kutafuta. Ndio maana inakuwa kama tunaenda tunasita, tunaenda tunasita. Lakini kwa upande wa kazi kama kazi, nina kazi nyingi sana studio na ni nzuri na nina uhakika na nina video zipo pia, sio kwamba hatupo moja kwa moja, lakini biashara hii inaenda na timing. Kwa hiyo tunaangalia timing ambayo iko nzuri, na vile vile kadri tunavyozidi kwenda tunakutana na watu ambao nao wanatuelewa. Kwa hiyo tunaamini kwa pamoja na kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, soon kitu kikubwa kitatokea.
Huhisi kwamba ukiwa unasubiri kitu kikubwa soon ama kusubiria watu, hudhani kwamba muda unapotea na this time ndo time ambayo ya wewe kuzidisha maajabu yako kwenye muziki?
Ni kweli kwa mtazamo wa kidunia ni muda kama unapotea, lakini wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi. Na vile vile mimi si shabiki wa mziki ambao nitautoa ili upotee, kwa sababu waga natumia akili yangu na ujuzi wangu kutulia kutengeneza kazi. Mi siwezi kufanya mziki wa matusi au kiki ili mradi uende tu kwa muda mfupi, kwa sababu mimi pia nina watoto wanakuja nao wanapenda sanaa. Kwa hiyo ningependa mimi niwe mfano. Ndio maana muda mwingine unaona kama nanyamaza, kwa sababu mziki wetu umefika mbali, lakini una makelele mengi. Sometimes unaweza ukawa umetoa kitu kizuri, lakini watu wasipate kusikiliza kwa sababu hatusikizi tena mziki, tunaangalia maisha ya watu. Kwa hiyo hiyo imekuwa nao ni changamoto ambayo tunajaribu kuireduce, na pia inasababisha pia ukimya kama huo unaoona.
Okay. Tuachane na muziki sasa, turudi kwenye maisha yenu ambayo yana inspire watu wengi sana, wewe na Riyama. Binafsi mimi natamani pia na naamini kuna watu wanatuangalia pia wanatamani pia kujua hivi since mnaanza mahusiano, yani ilikuwaje? Yani mlionana wapi? Yani ile kutanisha ile kuanzia kule.
Kuna jana wakati amenipost niliandika, nilicomment kwenye post yake ile alivyoniwish, niliandika kwamba mapenzi yetu yanafaa yawepo kitabuni au kwenye tamthilia, kwa sababu ni aghalabu sana kwa kipindi hiki kutokea, kwa sababu ni story ambayo kwa haraka haraka unaweza ukadhani tunajuana juu juu, lakini kwa pamoja tunajuana miaka 17 sasa hivi. Yes, nimekutana naye muda mrefu sana, kipindi hicho mimi nasoma na yeye mwenyewe ana fight, hata bado hajawa Riyama huyu, na hatukuwa na mlengo wote wa kimapenzi, lakini tulitokea kuelewana sana. Japokuwa hatukuwa tukikutana mara kwa mara, lakini tuliwekeana heshima na kuthaminiana na upendo kwa muda wote, kiasi ambacho mazingira yalipokuwa tayari, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alipenda kwamba sasa nitawapa maana kwa nini mnajuana kipindi chote hicho. Maana ilikuwa ni hivi, huyu ni mkeo na huyu ni mume wako. Ndio maana kwetu imekuwa ni rahisi sana.
Ishara ilianzia wapi kwamba sisi bwana ni mbona tunataka kupendana kutoka katika hii miaka 10 ya kujuana na sasa kuwa mapenzi?
Ishara ilianzia siku ya mwanzo tu, lakini haikuwa na maelezo tena, kwa sababu nilipomuona mara ya kwanza nilistuka tofauti. Niliona ni kiumbe fulani cha Mwenyezi Mungu ambacho kinapendeza kukisikiliza, kukiangalia, kinavutia, mashallah. Lakini sikuwa na wazo lolote baya, na kwake pia hivyo amesema, amenihakikishia mimi nilivyompa story yangu. Akaniambia na mimi ilikuwa hivyo hivyo, lakini sikuwahi kufikiria hivyo. Lakini baadaye mazingira yakatukutanisha tena pamoja. Lakini kutokana na heshima ambayo tulikuwa tumewekeana mwanzo, hakuna aliyokuwa na uthubutu wa kumwambia mwenzake kwamba nini kinaendelea. Lakini kimatendo na mahusiano ilikuwa ni automatically tayari kama tumeshakuwa wapenzi. Kwa hiyo baadaye tulivyoona imefikia hatua hiyo, tukaona tusijidanganye. Hebu funguka ndugu yangu na mimi nifunguke, isije ikawa mimi najifikiria hivyo kumbe nakuja kukosea heshima. Na yeye mwenyewe akaniambia hapana, hata mimi mwenyewe ilikuwa hivyo, lakini nilikuwa naona haiko sawa. Tukakubaliana pale, na cha kwanza tukashirikisha familia zetu ambao ni wazazi wetu, nao walivyotupa baraka zao ndo wengine wakajua sasa. Yes.
Siri ya mahusiano yenu kutokuwa na drama, hatujui mmegombana, sisi tunawaona nyinyi muda wote ni furaha. Kuna nini hapo ndani? Nina sio aghlabu kwenye mapenzi ya mastaa.
Ni kweli, ni kweli. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yetu tulimtanguliza mbele, na ndio maana mpaka sasa hivi tumeoana. Na pia kuna jitihada nyingi sana. Hatusemi kwamba hatugombani, hatusemi kwamba hatuna mapungufu, tunayo kama binadamu wengine wote, lakini huwa tunayafanyia kazi kwa kuwekana wazi na bila unajua sometimes unaweza ukawa unataka kumuelezea mwenzako jambo, lakini ukashindwa njia ya kumuelezea. Kwa hiyo tunatafuta na njia za kuambiana ambazo zitatengeneza mazingira mazuri ya sisi kuwa na mahusiano zaidi ambayo mapungufu yetu tutazidi kuyapunguza. Sijui unanielewa nikisema hivyo, kwamba Kama mimi kuna jambo nachukia kutoka kwake, siwezi kuongea na rafiki yangu wakati ninayeumia naye ni yeye. Umenielewa? Kama kuna aibu yoyote inatoka kwangu au kwake, hatuwezi kuifanya hiyo aibu iwe nje kwanza wakati sisi wenyewe tunaweza tukastiriana. Huo ndo mfumo ambao tumewekeana na tunashukuru Mungu unatusaidia na unatuzidishia mapenzi, kwa sababu kila mtu ana mapungufu ndugu yangu. Utaanza kufanya hivyo afu kwa historia ambayo nimekupa pia tuna imani hiki kitu kipo special pia, kwa sababu wengi wanahoji umri, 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 lakini kwa dini yetu sisi nimefanya sunna na faradhi kwa wakati mmoja.
Okay.
Yes.
Kwenye umri unavyosema unahoji umri, unahoji umri. Hebu leo real kabisa. Ni mmepishana miaka mingapi kwani ili keo zao zikatike?
Miaka 9.
Mmepishana miaka 9.
Yes, miaka 9.
Yaani Riyama amekuzidi miaka 9.
Hawezi kunizaa mimi, miaka 9 tu, lakini hawezi kunizaa. Mtoto wa miaka 9 hazai. Kwa hiyo kwangu mimi sio mkubwa hivyo.
Oh, okay, sawa. Mara nyingi tumekuwa tukiwaona muda wote mnaongozana pamoja, yani muda wote. Hivi muda kipindi ambacho au time ambayo unakuwa uko mwenyewe labda kwenye mission na yuko mwenyewe kwenye mission, ni time zipi ambazo hizi zina ulazima hapa kila mmoja awe yuko mwenyewe?
Automatically hakuna time maalum, lakini hii inakuwa hivi kwa sababu kwanza mimi na mke wangu ni marafiki. Yaani ni marafiki wakubwa sana kuliko unavyodhani. Pili, mimi na mke wangu tunafanya kazi pamoja. Wote ni wasanii na vile vile mimi ni meneja wake na yeye ni meneja wangu. Tunashauriana, tunapanga, tunaamua na industry yetu inafanana. Kwa hiyo mara nyingi sehemu ambazo mimi natakiwa niwepo na yeye pia anahusika, na sehemu ambazo yeye anatakiwa awepo na mimi nahusika. Imekuwa rahisi. Kwa hiyo imekuwa automatically mpaka kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu ndio rafiki yangu kipenzi. Tunatoka, tunaenda sehemu bila kuwa pamoja, lakini inatokea pia mara nyingi tukikutana na watu tunawafahamiana nao tunakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo imezoeleka hivyo na sisi tunaona ni sawa tu, kwa sababu hakuna ubaya wote, hakuna baya ninalolifanya nikitoka mwenyewe hata tukiwa wote. Kwa hiyo simuoni kero na yeye hanioni kero.
Sawa, niliona moja ya interview mkaambiwa mtoe password. Simu moja ilikuwa na password lakini alikuwa mwenzake wanaijua na moja ilikuwa haina password. Mnajiamini vipi? Alafu unajua kwenye ya kwake.
Hii hapa niloshika ya kwake. Na haina password. Na simu zinaingia na sipokei kwa sababu najua sio za kwangu, ni za kwake.
Na DM unazama unaangalia.
DM nazama naangalia account yangu ipo kwake na yangu na yake ipo kwangu. Kwa hiyo kwenye simu zote kila account ipo.
Du.
Yes.
Sasa ukutane na watu DM kule kwa Riyama.
Kawaida, unajua sometimes mtu akielezea hisia zake, unajua kupenda ni kitu kingine.
Washikaji yani.
Mtu akisema anampenda mtu, unaweza ukakasirika kwa sababu wewe ndio upo kwenye himaya hiyo, lakini kumbe usikute huyo anayesema anampenda anampenda kweli kuliko hata wewe. Lakini je, nyinyi wenyewe mnaelewana vipi? Kama kuna mtu ametokea anampenda huyo kwa muda huo, anaheshimu kwamba uwepo wangu upo kwa muda huo? Je, mimi naheshimu uwepo wake? Yeye ndio thamani yangu ambayo naitanguliza, ama anashawishika kuona kumbe ukiacha huyu kuna wengine wananipenda? Hicho ndio kitu ambacho sisi hatufanyi. Tunaheshimu kwa sababu mtu anaweza akakupenda kwa sababu anakuona kwa mbali, lakini hajui shida zako, hajui matatizo yako, hajui mapungufu yako. Kwa anaweza akakupenda kwa kuvutiwa, afu ukaingia karibu akagundua kwamba hawezani na wewe. Kwa hiyo sisi tumegundua tunawezana na tunaweza kuvumiliana. Kwa hiyo kitu tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunajitahidi kuitunza kadri iwezavyo. Sio tu duniani, inshallah hata kesho peponi.
Sawa, tukiwa tunamalizia maana nahamasika kukuuliza vitu vingi ambavyo natamani kuvijua. Ilishawahi kutokea mkagombana ama mkazinguana kisa sababu tu simu?
Naelewa. Simu kama simu ikitokea tumezinguana, sio kwa sababu ya message au mtu kapiga ama nini. Ni kwa sababu ya sometimes unajua mitandao unaweza ukaamka mtu siku huko busy na mtandao moja kwa moja. Sasa unajua tena kuna mida ya kudeka, mida ya nini, ile ndo tunaweza tukapishana pale. Ah bwana imezidi bwana hiyo na hiyo na hiyo. Lakini pia haitufanyi tuchukiane kiasi cha kwamba ikawa kama ni tatizo. Haiwi tatizo. Inakuwa ni swala la kuambiana, kwa sababu hata kwenye dini yetu tumeambiwa ukitaka kumrekebisha mtu huwezi ukamwambia mara moja tu akaacha. Inatakiwa uwe na wewe na una uvumilivu, uwe na subira. Unavyomuelekeza mtu na wewe uwe na uvumilivu na subira na usiwe na hasira, ndo mtu atakuelewa. Lakini unaweza ukafanya maamuzi ya ghafla, badala ya kumfundisha ndo ukampeperusha kabisa asikuelewe.
Okay, cha mwisho ambacho natamani kuzungumza kwa siku yako muhimu, kwa mke wako, familia yako.
Mimi kiukweli leo nina furaha sana. Nina furaha sana na nadhani nimeongea mengi, nimeshukuru, nimeshukuru na nimeshukuru. Ninachoomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na afya, wasituchoke mashabiki zetu, kwa sababu hata huu kimya ambao wanauona Wanasemaga kimya kingi kina mshindo. Hatukai tukifikiria tu pale pale, tunafikiria vitu vingi na tunapambana na vitu vingi kuviweka sawa kwa ajili ya wao na sisi wote kwa ujumla na industry yote kwa ujumla. Nikisema hivyo mnaweza mkawa mnanipata kwa mbali, lakini inshallah ipo siku mtaelewa. Na vile vile nawahusia kwamba duniani tunapita, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, na tupendane kwa mapungufu yetu, tuvumiliane kwa mapungufu yetu, tuambiane ukweli kwa mapungufu yetu, alafu tutaona dunia inavyobadilika kuwa pepo. Naam.
Bana, thanks sana kwa time yako. Tumefahamu vingi na tumevijua vingi kuhusiana na mahusiano yao, lakini kazi zake, lakini pia kuhusiana na siku yake hii muhimu ambayo leo tumesherehekea birthday yake. Hii ni Bona TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.
Kabla hatujazima, pia ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Bona TV, ndugu zangu bwana Saleh Classic hapa. Shukrani sana kwa kuja na kushukuru sana ndugu yangu Mufti kabisa na ndugu yangu nyuma ya kamera pale bwana Abdul, hatari sana.
Asante sana bwana. Limeisha. Sisi ni familia kabisa. Abduli.
Mbarikiwe sana, mnafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu awabariki, mzidi kuwa juu.
Amin.
Amen. Amin, amin.